Kubwa sana kutoka Bongo, eh? Yes, we are talking of Diamond Platnumz. We know ana USA tour date ambayo ni ya 2021. Yes, timetable is almost done. Eh? Nataka nikusogezee. Kwanza kabisa amekuwa powered by Concept DM Global DMK, lakini pia Mapromo NP unaona na Safari Entertainment. Atlanta Oktoba tarehe 8 ni DP USA Tour 2021. Yes, yani Diamond Platnumz USA Tour date, ndio maana hiyo DP, kwa sababu watu nikisema hivyo wanakuwa waelewi. Yani DP means Diamond Platnumz USA Tour dates. Ya, yes, Atlanta tarehe 8 mwezi wa 10 mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Washington DC Sunday Oktoba 10 mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Seattle Friday Oktoba 15 mtakuwa mko na Diamond Platnumz, lakini pia Minneapolis mtakuwa mko na Diamond Platnumz tarehe 16 Oktoba, itakuwa siku ya Jumamosi. Sunday Jumapili mtakuwa mko na Los Angeles kule na Diamond Platnumz ambayo itakuwa tarehe 17. Alafu tarehe 22 mwezi wa 10 mtakuwa ni New York City Friday, mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Louisville itakuwa ni siku ya Jumamosi Oktoba 23 mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Sunday Oktoba 24 itakuwa ni Arizona, mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Friday Oktoba ni Boston ambao mtakuwa mko na Diamond Platnumz tarehe 29. 30 Oktoba ambao ni Jumamosi, Austin mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Sunday ya mwisho kabisa Oktoba 31 itakuwa ni Dallas ambako pia mtakuwa mko na Diamond Platnumz. Na Diamond pia ameweza kutupa alert kwamba soon show inakaa, show ile ya kuzungumza alafu inapotea, show inaenda kukaa mkao. Sasa I got the question kutoka kwa wasanii wetu wa Bongo kwa sababu wanatuchanganya. So Diamond Platnumz ametangaza timetable yake. We go back kwa Harmonize. Yeye ataanza mwezi wa 10. Sasa tumeona Houston show anayopiga Harmonize na Diamond pia ataipiga mwezi wa 10. Tumeona pia Minnesota ambako atapiga Diamond Platnumz na pia Harmonize ataipiga mwezi wa 9. Unaona, lakini yeye Diamond anapiga wa 10. Lakini pia Las Vegas atapiga Diamond mwezi wa 10, Harmonize atapiga mwezi wa 9. Los Angeles atapiga Diamond mwezi wa 10 na Harmonize atapiga hiyo hiyo mwezi wa 10. Unaona sasa vitu vinavyokuja kwa pamoja. New York City, by the way sijaona New York City kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa nini? Why this? Kwa nini wasanii wote wanataka kuonyesha ukubwa wao? New York City pia Diamond atapiga ambayo itakuwa ni Friday Oktoba 22, ambako sasa tunarudi mule mule, ndio maana nakwambia inaleta mkanganyiko, lakini nahisi kila mmoja anataka kumuonyesha mwenzake kwamba is the best na pia anaweza kafanya kitu. Sisi tuko mkao wa kula na kama kawaida yetu sisi tunasubiri tuone itakuwaje. Diamond atafanya tarehe 22 mwezi wa 10 USA kule New York City, lakini Harmonize yeye atapiga mwezi wa 10 tarehe 1 ndiko atakuwa New York City, na hii itaunganisha pia ile One Africa Switch ambayo live performance atakuwa kule, ambayo pia alikuwa nominated katika wale wasanii ambao walikuwa wako listed kati ya Zuchu, Nandy, Harmonize, Rayvanny na Diamond. Basi alibahatika Harmonize kuchukua hiyo nafasi ya kufanya hiyo performance na akaweza kuingizwa kwenye hilo tamasha. Lakini it's fine, maeneo ambayo nimeweza kutajia almost Harmonize yumo na Diamond Platnumz yumo. Kwa hiyo hapa tunapata mkanganyiko, lakini pia tutajua tu when the day comes, tutajua nani kafanya vizuri, nani kajitahidi, nani ambaye amejaza, nani hajajaza, nani aliuza tiketi zikaisha, nani ambaye hakuweza kuuza, nani ambaye ametisha na kuweza kuwafanya watu wa party, nani ambaye ameweza kuvibe na nani ambaye hajaweza kuvibe na mfans wake. Yani by the way we gonna judge according to feedback ambazo tutazipata kupitia hizo show ambazo wataweza kuzipiga. Sasa kiukweli we like kuona wasanii wetu wanafanya vizuri, tunapenda sana sana, lakini tukumbuke tu kwamba juzi kati I gave you something kuweza kujifunza kutoka kwa wasanii wa Bongo, lakini na wasanii wa Nigeria kama ilivyo kwa Wizkid, lakini pia kama ilivyo kwa Burna Boy. Let's see. Burna Boy aliweza kufanya show ambayo hakuifanyia promo sana, ilikuwa ni nomo kabisa, lakini tuliona jinsi ambavyo alitisha na akaingia stejini kwa ubunifu wa kitofauti sana we have never seen kutoka kwa msanii yoyote. Lakini pia rapa wa Marekani DaBaby ameweza kuonyesha jinsi gani ambavyo anakubali movement zote za Wizkid sana sana kwenye ngoma yake ya #Essence, lakini kwa namna ambavyo ameweza kufanya freestyle ya wimbo huo Essence, na wimbo ambao umempatia Wizkid mafanikio makubwa kwa mwaka huu, na watu wengi wakisema kwamba Isei ni hatari kwa sababu imewadatisha mastaa wakubwa nchini Marekani na imefanya basi yeye kuingia kwenye top 20 ya Billboard Hot 100 kwa remix aliyofanya na Justin Bieber na kukaa namba 13 wiki hii. Ila tukumbuke tu kwamba Wizkid Bado anaona kama haitoshi, alafu anao kiburi ya namna ya juu sana, na anazidi kutuonyesha kabisa kwamba anaona kama so movement bado. Kuna ile sehemu alikuwa anataka kukaa bado hajakaa, so anasubiri akae ile sehemu alikuwa anataka kukaa. Mimi kwa jina langu wananiita Anita Naeli, ni entertainment wako. Sasa cha muhimu hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube. I got the good music to give you, lakini pia I got the good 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 news to give you. Sasa wewe hapo unapotufuatilia, unapobofya neno lililoandikwa subscribe, unapotana notification, unanipata kwa urahisi sana na unaendelea kupata update kupitia habari ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Bye bye.